Gavana wa Isiolo Abdi Guyo pamoja na mawakili wake ambao wamefika pale kumtetea kutokana na shutuma ambazo ama kesi ambazo anashtakiwa nazo. Ikumbuke kwamba siku ya leo na siku ya kesho, siku ya Jumatano, seneta huyo wa gavana huyo wa kaunti ya Isiolo Abdi Guyo atakuwa anajitetea kutokana na hatua ya kung'atuliwa kwake. Na ikumbuke kwamba kumekuwa na mazungumzo ambayo imekuwa ikiendelea hapo asubuhi na ambapo mawakili wake gavana mwenyewe Abdi Guyo amekuwa akipinga mashtaka ambayo anashtakiwa nayo. Na ikumbukwe kwamba kando na taarifa hii ambayo tunafuatilia kwa sasa, ikumbukwe kwamba mbunge kutoka maeneo ya Embu Mukunji kwa sasa yuko katika mahakama ya Kahawa na ambapo tutakuwa tunazidi kufuatilia taarifa hiyo. Kumbuka inatokana na shutuma ama kesi ambayo inasemekana kuwasilishwa kutokana na vurugu ambazo zilishuhudiwa siku ya jana, na baadhi ya wabunge kadhaa ungali wanawindwa na serikali kutokana na vurugu ambazo zimekuwa zikishuhudiwa hasa kipindi ambacho kumekuwepo na maandamano ya Gen Z. Hebu kwa sasa tusikilize ni kipi ambacho kinaendelea katika mahakama ya Kahawa.
And Your Honor, we urge the court not to go back that road of weaponization of the judiciary against sections of the Kenyan citizens with opinions that inconveniences the government of the day. We've been there before. It was a catastrophic time, and the reason why the 2010 Constitution exists. Your Honor, that point I make it with regard to two last issues that I'm about to make. Sections 42A of the CPC, Sections 42A of the Criminal Procedure Code, these sections, Your Honor, says, it talks about the disclosure by the prosecution. 42A1 says, pursuant to Article 52J of the Constitution, the prosecution shall inform the accused person in advance of the evidence that the prosecution intends to rely on and ensure that the accused person has reasonable access to that evidence. Two is the one that is most important. In the proceedings under the Prevention of Terrorism Act, the Narcotic Drugs and Psychotropic Substances Act, the Prevention of Organized Crimes Act, the Proceeds of Crime and Anti-Money Laundering and Counter-Trafficking in Persons Act, the prosecution may, with leave of the court, not disclose certain evidence on which it intends to rely until immediately before the hearing. Then the other provision sets out. You know, why is it section important? This section is important for the simple reason that because terrorists are such dangerous people, that we've read, it's a CPC sections 36A. CPC section 36A. Just sorry, 42A, sorry. Yes, we were dealing with 36A the other side. 42A, 42A. Your Honor, what is it about this section? Your Honor, what these sections is based on is because those specified offenses are deemed to be of such a severity and so harmful to the public and to national security that despite Article 50 of the Constitution, the state is allowed to prosecute the case without availing all the evidence at the commencement of it.
Kumbuka mtazamaji, ni kesi ambayo inaendelea katika mahakama ya Kahawa na ambapo tutakuwa tunazidi kufuatilia kwa kina zaidi, tukujuze mengi hapo mwendo wa baadaye. Gitonga Mukunji amefika mahakamani pamoja na mawakili wake kutokana na vurugu ambazo zimekuwa zikishuhudiwa. Mbali na taarifa hiyo, taarifa nyingine ambayo tutakuwa tunazidi